أنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل علينا أمورنا كلها وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، واختم لنا بخاتمة السعادة والرضا يا رب العالمين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم التنزيل في الآية 21 من سورة الأحزاب: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kwa rehema zake na fadhila zake tukawepo hapa kwa wakati huu, na ninapenda kuihusia nafsi yangu na kukuhusieni na nyinyi kujilazimisha kwenye vikao kama hivi, vikao ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, idha maradtum bi riyadil jannati farta'u. Qila ya Rasul Allah, wama riyadul janna? Qala hilaqu dhikr. Amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtakapopita katika bustani za pepo, basi hebu tulieni kwenye bustani hizo, kaeni, neemekeni na hizo neema za bustani. Kwenye bustani kuna neema nyingi sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameziita bustani za pepo, wakati pepo mwanadamu hawezi kuifikia wala hata kuiona ila baada lintiqal min alami almushahada ila alami albarzakh, ila pale ambapo atakapoondoka katika ulimwengu huu aende kwenye ulimwengu mwingine, ulimwengu wa barzakh, aondoke hapa duniani, aanze safari yake ya kuelekea mpaka kufikia inda qiyami nnasi li rabbil alamin. Ndugu wa Kiislamu, jamii zimekuwa zina maneno mengi sana, na maneno huwa yanasemwa na hukaririwa, na wanaokariri huwa wana malengo yao. Unaweza ukaliona neno kama zuri, lakini wallahi likawa lina shari kubwa ndani yake. Leo utakuta watu wanazungumzia mapenzi ya jinsia moja. Itizame hii lugha inavyotumika, mapenzi ya jinsia. Je, kuna sawa baina ya kusema maneno haya na kusema walaanifu, watu waliokuwa wa kaumu Lut, wenye kusambaza uchafu kwa kila aina? Ili neno ni neno baya sana linalozungumzwa katika jamii, ijapokuwa katika sura unaliona neno zuri, lakini linatakiwa katika nafsi yako uwe na wewe unalingania kwenye mambo machafu kama hayo, au kwa uchache wafikie pahali ile nafsi yako sasa kwenye machafu kama hayo ibadilike. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala taqrabu zina, msikurubie uzinifu.
Limetumika neno uzinifu kama lilivyo. Mtu yeyote ukimkuta ukamwambia we mzinifu, subhanallah, anashtuka, lazima ashtuke. Na kama yuko mbele za watu lazima akasirike na lazima mgombane. Lakini ukimwambia nilikuwa nakuona pale na kipenzi chako, atajinata hivi, maanake umemfichia yale maasi yake. Na hatusemi hivi kuwa ndio inavyotakiwa ukimwona mtu anafanya machafu uanze kumsukumizia maneno, lakini nakupa mifano tu. Dini ya Kiislamu inasema ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana. Kwa hiyo katika kumlingania Muislamu na hasa mmoja mmoja, basi utatumia lugha za kinaya, utatumia lugha za stara, utakaa naye pembeni, utampa nasaha, utamliwaza. Lakini unapoizungumza jamii na jinsi ya ubaya na uchafu wa kosa fulani, paswi kutumia maneno ambayo wameyabuni na kuyatengeneza watu ambao hawaitakii hii jamii kheri. Leo yamekuwa mambo yote wanasema inqalabatil mawazin, vipimo vimegeuka. Yura almarufu munkara walmunkaru maarufa, lile ovu linaonekana jema na jema linaonekana baya. Lile jema ambalo lilokuwa ni la kheri la kujikurubisha mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala linaonekana sasa hivi na linatangazwa kwenye jamii ni takhalluf, ni kuwa huyu hana maendeleo, au linatafutwa lugha shamba na mfano wake. Wakati bila ya kuwepo shamba usingeneemeka wala kupamba chakula chako wewe. Kama ni mpunga unaulima wapi? Mjini. Lakini lengo lao ni kutia kasoro na dosari. Kwa hiyo kwenye jamii panakuja maneno kama haya, wasanii ndo vioo vya jamii. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hujaambiwa kuwa mashehe ndo vioo vya jamii au viongozi wa dini, mufti na wasaidizi, watu wa kheri, alulama, hawa ndio viongozi wa dini wa kutusaidia sisi na kuwaiga katika mema yao. Ukuti kitu kama hicho nadiri sana, ila kwa watu waliokuwa wanajitambua. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, kigezo chetu sisi si chengine zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani mfano wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yupo? Kana akmala nnasi khalqan wa khuluqan dha dhatin wa sifatin saniya. Ukisikia maneno haya kwenye maulidi, wewe pengine hata hujui maana yake. Wewe unasikia tu wakana sallallahu alayhi wasallam shadid alhayai watawadu, lakini wewe hujui maana yake. Lakini juu ya hivyo unafika ikimalizia unasema Allahumma salli wa sallim alayhi. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam shadid alhayai, mwingi wa haya, mwenye aibu. Leo Waislamu tumekosa hata haya na aibu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtu hana haya wala aibu, anaperuzi, anatumia simu yake kutizama mambo machafu kabisa. Takwa Allah iko wapi? Iko wapi hapo? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haithu ma kunta, mche Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo wewe, mche Allah jalla jalal popote ulipo, pahali popote, wakati wowote. Leo sisi wanaume ni wakupelekewa kesi kwa mashehe. Mtu anatoa kesi, mke analalamika, mume wangu kazi yake kutizama picha za uchafu tu.
Subhanallah. Na mtu huyo pengine unamkuta unasali naye, unasala kweli we? Wewe unajidanganya. Allah jalla jalaluhu anasema utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah, soma ma uhiya ilayka min alkitabi, ulichofunuliwa katika hii Qur'an, soma, elimika, jifunze, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wewe ulitakiwa usome, uelimike, ujifunze ili umuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Cha mwanzo anashushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambiwa iqra, soma. Ma ana biqari, mimi si msomaji. Soma, iqra. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Soma, Mola wako ni mkarimu. Soma kwa jina tukufu la Mola wako. Taka baraka ya vitu kama hivi vya kheri. Usione mtu anaomba dua tu hivi akasema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, halafu akaomba. Ndio utaratibu, ndio sunna. Kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bi bismillah fahuwa abtar. Jambo lolote ambalo lilokuwa la kheri, lenye thamani, lenye kuthaminika, likakosa kuanziwa na bismillah, linakuwa butu. Daa rajulun fi zamani nabiy sallallahu alayhi wasallam duna albasmala walhamdala wassalati ala nabiy sallallahu alayhi wasallam, faqala alayhi salatu wassalam qad istajala hadha, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamsikia mtu mmoja katika kuomba dua, kakimbilia tu kuomba dua. Kiambiwa omba dua, Rabbana atina fid dunya hasana fi wapi shekhe, haraka za nini? Kila kitu kina utaratibu wake. Lakini utajuaje kama wewe hujasoma? Kwa hiyo unatakiwa wewe ukamate nyendo za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyendo za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni zile ambazo yeye mwenyewe amesema, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, ameniadabisha Mola wangu uzuri sana, kwa ufanisi wa hali ya juu kabisa. Fabalagha bihi al-amr, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafikia hali ambayo hinama suilat Aisha radiyallahu anha an khuluqi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ajabat, alipoulizwa Bibi Aisha na tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, kana khuluquhu al-Quran, zilikuwa tabia zake ni Qur'ani. Sasa unaenda kumwiga mtu aliyekuwa hana chembe ya thamani mbele ya Allah jalla jalaluhu, hana chembe ya thamani mbele ya watu ambao wana akili zao timamu. Anafanya vitu hadharani, mtu yoyote mwenye heshima yake na mwenye kuogopa Allah subhanahu wa ta'ala hathubutu wallahi kutizama. Anakatika, anakwimba, anachanganyika na wanawake wa mabalaa ya kila aina, afu nasema hiyo ndio kioo cha jamii. Lakini hizi ndio nyimbo zinaimbwa ili zizoeleke kwenye akili ya mwanadamu. Ndio maana sasa hivi Waislamu tumekuwa kwenye hali mbaya sana. Nahnu fi halatin yusaf alaiha, tuko kwenye hali ambayo ya kuhuzunukiwa kwa kweli, kwa sababu tumekosa kukamata wigo sahihi wa kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam si jambo la khiari, hapana, si jambo la khiari. Maneno ya Allah yote yanakamatana. Huna utakapokamata popote, ila patakuwa hapa panafasiri hapa, Panakamilisha hapa, panaika wazi zaidi, ndio ukamilisho wenyewe, kwani maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yamekamilika. Unaposema laqad kana lakum fi rasulillah, hakika nyinyi mna kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam uswatun hasana, kigezo chema, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa mtu anayetaka fadhila za Mwenyezi Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu, radhi za Mwenyezi Mungu, anataka afanikiwe kuipata akhira, basi kigezo chake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mwenye kuitaka dunia basi afanye anavyotaka. Na kiuhakika kivitendo hivi ndio tunavyofanya sisi. Hivi pengine ndiyo bahati kwenye msikiti wetu ikawa alhamdulillah tuna watu wengi wanasikiliza. Lakini wallahi panawekwa darsa za kawaida wanahesabika watu kwa vidole. Je, wale wengine ambao hawajaja kwenye ile darsa na wengine ni majirani wa msikiti huo, na wakati mwingine wamekaa majumbani hawana kazi yoyote, au mabarazani wanakunywa kasusi. Hivyo wale wana elimu tayari washaelimika. Ingekuwa wana elimu washaelimika, walipaswa pia wabakie misikitini, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wantidharu salati ila sala fadhalikumur ribat fadhalikumur ribat. Aliposema ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya wa yarfa'u bihi darajat, je, nikwambieni jambo ambalo mkifanya basi itapelekea Allah kukusameheni madhambi yenu na kukufutieni na kukuinueni daraja. Akasema bala ya Rasulullah, tunataka tuambie ya Rasulullah. Masahaba walikuwa yusari'una, kanu yusari'una fil khairat, walikuwa wanakimbilia mambo ya khairi. Sheikh, mtu yoyote mwenye kujua thamani ya kuwepo msikitini, wallahi hakai nje ya msikiti, hakai nje ya msikiti. Na miongoni mwa watu ambao watapata kivuli siku ya Kiyama, rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, mtu ambaye moyo wake umefungamana na msikiti, anapenda kuwepo msikitini. Na wallahi ni watu wa maajabu. Si sasa hivi misikiti yetu alhamdulillah, mazulia mazuri yametiwa na masponji chini, ukikaa unajisikia raha, ukisali unajisikia laini kabisa. Ndani yake umetiliwa na maesi, tulia baridi, pengine hata huko kwako huna hiyo AC. Lakini waman lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur, mtu aliyekuwa hajapewa nuru na kheri ya kuona wapi kuna kheri nikimbilie, wallahi hawezi kuona. Watu walikuwa hata sisi kipindi kadhaa, hata maeneo mengine mpaka leo na kesho, hawana hata misikiti iliyokuwa nadhifu misafi. Ukienda humo vyooni hali mbaya inatisha. Lakini misikiti mizuri inavutia, hali nzuri ya hewa, lakini mtu bado anajinyima kheri. Mtu ambaye moyo wake anapenda kukaa misikitini na kusubiria sala na sala ni kheri kubwa sana. Kwa hiyo vitu alivyovitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam vya kufutiwa wewe dhambi, na unatakiwa kama kweli unamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam uvijue, alafu uvifanyie kazi. Isbaghul wudu'i ala almakari, uwe unatia udhu uzuri kabisa, hata kama hali ya hewa umeamka baridi, lakini unasema hapana, natia udhu nihakikishe kuwa nimetia udhu uzuri. Unasugua kiungo, maji yafike uzuri. Haya yote ulitakiwa usome, yasiwe yanazungumzwa kwenye mihadhara. Haya ni ya kukaa darsa ukasikiliza. Ni vitu vya hatari sana kuvidharau. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema wailun lilaqabi minan nar, adhabu iliyoje itawakuta watu ambao wanautia udhu Wakadharau katika visigino vyao, pakawa maji hayajafika. Mtu anatia udhu haraka haraka, anasukuma tu. Wapi shekhe unakwenda? Udhu ni ibada kubwa. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Aya 6 Surat al-Maida. Tunafundishwa jinsi ya kutia udhu na utaratibu. La yakbalu Allahu salatan bighairi tahurin, Allah hatakabal sala pasi na udhu, usafi. Ya ayuha almudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur. Usafi wa dhahir, usafi wa nguo, usafi wa sehemu unaosalia, usafi wa moyo, aqida iliyokuwa safi kabisa, unamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifikwa na shida na matatizo unamwelekea yeye jalla jalal, unamkimbilia yeye, sio kukimbilia mizimu. Nafsi yako, imani yako, moyo wako uko safi. Wa kathratul khuta ila almasajid. Jambo jingine la kukupa wewe faida na fadhila kubwa, kusamehewa madhambi yako, kuinuliwa daraja, isbaghu kathratul khuta ila almasajid, kukithirisha hatua kwenda msikitini. Leo tuna watu wamo kwenye majumba, tena majirani zetu, au pengine unakuwa nao kwenye nyumba yako lakini wallahi hata kwenda msikitini hataki. Ugomvi, mnagombana, mnapigana, saa ingine mnahasimiana, hataki kwenda msikitini. Hii ni hatari kubwa sana. Sasa Qur'ani imekamatana na jingine, intidharu salati ila salah, kusubiri sala mpaka sala, sala mpaka sala. Kuna wazee alhamdulillah, wakiingia sala ya magharibi hawatoki tena mpaka isha. Wallahi hongereni bwana, hili ni jambo la kheri, kwa sababu ni moja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenendo wake aliyohusia wa kutupatia sisi radhi za Mwenyezi Mungu, msamaha wake na kunuiliwa daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unasubiri sala mpaka sala, si una kazi ya kufanya nje. Ikiwa una jukumu basi kakidhi lile jukumu. Inawezekana umetoka nyumbani, una mzee wako hali yake ni mgonjwa, si nzuri, mwanangu vipi? Basi nakimbilia kusali, basi kajitahidi, alafu jioni unipeleke msalani kidogo. Kwa hiyo umekuja hapa kusali na mzee wako anakusubiri ili ana jambo lake umfanyie. Kwa hiyo unatakiwa uje, ukimaliza kusali utakwenda, lakini huna kazi yote, ndio kama barazani. Subhanallah, yani umepata dhamana kwa wewe tayari pepo ushakuwa nayo, au ushakuwa una thawabu nyingi zimekutosha. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, wa kuigwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na cha kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyosema kwanza, kuwa kuamini katika nyoyo zetu sio jambo la sunna kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam zinashuka kwenye daraja zake. Kwanza kiujumla tu kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa analokuamrisha, na vile vile kuacha analokukataza ni jambo la faradhi, ni jambo la faradhi kabisa. Ametusomea hapa kijana wetu Surat al-Anfal, yasalunaka anil anfal qul al-anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Wanakuuliza kuhusiana na hizi ngawira. Baada ya kupatikana ngawira, watu wakawa wanauliza zinagawiwa vipi? Kashuka mafunzo, qulil anfalu lillahi war rasul. Kwanza hizi ngawira ni za Allah na mtume wake.
Allah ndio anatoa hukumu na yeye ndio anatoa maelekezo. Nyinyi ni waja wake, fateni maelekezo mnaopewa. Wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Yakishuka amri, Mwenyezi Mungu ameshasema na Mtume swalla sallam ameshatueleza, ameshakata fasla. Kwa hiyo pamemaliza hapo. Wewe unatakiwa useme saman wa ta'an. Fattaqullah wa aslihu dhata bainikum, mcheni Mwenyezi Mungu. Kama kuna magomvi baina yenu, suluhisheni, ondoeni madukuduku. Leo Waislamu wanagombana, wanagombaniana kitu fulani, tena inawezekana cha maajabu tu, wanahasimiana na wanapoteza jukumu kubwa la kisheria. Tena hicho wanachogombania anaweza mtu akakiacha kwa second zozote zilizokuwa mbele yake. Ugomvi mtu na jirani yake, huyu katoa kipaa au huyu mwingine kaja kaeka jiti fulani, anataka kufanya kitu fulani, bwana ondoa hapo. Ugomvi. Na Mtume swalla sallam anasema ma zala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Anasema hakuacha Jibril yusini biljar mpaka nikadhania kuwa atasema huyu ananirithi kama anavyonirithi ndugu wa baba mmoja mama mmoja, au kama anavyonirithi yule ambaye anastahili kunirithi. Jinsi alivyokuwa anahusiwa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo mambo madogo mnashindwa kustahamiliana. Kigezo chenu nani? Ikiwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tuishi uzuri na majirani zetu, na akafika pahali akasema wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi hana imani, hana imani, hana imani. Anaapa mara tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lipi kubwa? Man la ya'manu jaruhu bawaiqa, ni yule ambaye jirani yake hajioni kuwa yuko salama na shari zake. Jirani mbaya ambaye jirani yake akitizama, da, leo tunalala tuko salama, basi ikitokezea hivyo anashangaa kuwa yuko salama bado. Ujirani mbaya. Kwa hiyo mafunzo mema tunayapata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa maana ya kuwa yeye ndiyo kudwa, yeye ndiyo uswa, yeye ndiyo wa kuigwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye kigezo chetu sisi, hatuna mwingine, hatuna mwingine. Sasa utamwiga vipi? Ingia madarasani usome, tumia muda wako katika kheri. Ikitokea kuwa unaperuzi simu, hebu sikiliza vitu vya kheri. Lakini simu ni sehemu ya kukusaidia tu kidogo. Darsa zinapigiwa goti, ndio unapata kheri ya kukaa na kusikiliza zile darsa, na fadhila nyingi ambazo zinashuka katika majalis na hilaqi dhikri, katika majlisi za kheri na sehemu za kutajwa Allah jalla jalalu na kubainishwa maamrisho yake na kheri ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anatutakia waja wake. Kwa hiyo tunatakiwa tusuluhishe baina yetu. Wa atiu Allah wa rasula in kuntum mu'minin. Hapa ndio tulipokuwa tunakuja zaidi. Mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume wake kama kweli nyinyi ni waumini. Ma maana hadha alkalam? Nini maana maneno haya? In kunta mu'minan haqqa, kama wewe ni mu'mini wa kweli fanya haya. Hadha mi'yar, mizan tazinu bihi a'malak, hichi ni kipimo, hii ni mezani Wewe unapima amali zako hapa, umewekewa upime amali zako. Haya maneno ya mwisho ni kipimo. Kama wewe una imani kweli, fanya haya. Hicho ndio kipimo chako. Ukijiona wewe unamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na unamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, unajitahidi kutekeleza unayoamrishwa na kuepuka unayokataza, basi ni ishara ya kheri. Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ishara ya imani. Lakini ukijikuta kuwa wewe kwenye maamrisho hupo, kwenye makatazo ndio unaonekana, hii ni ishara ya maasi. Na ikiendelea na kuendelea na kuendelea, inaweza hata ikakupotezea ile imani yako. Tu wa Kiislamu tuyaone haya. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Waumini wa kweli anapotajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ule moyo wake unaogopa shekhe. Yani anapoambiwa Mwenyezi Mungu ile amekataza. Tuchukue mfano, man jalasa yastami'u ila alqainati subba fi udhunayhi alanuku yawm alqiyama, atakayekaa akajisikia raha, anasikiliza tu wanawake wanaimba we, basi atamiminiwa siku ya Kiyama, adhabu yake ni kumiminiwa risasi au shaba iliyoyayushwa kwenye sikio. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Leo sio kuwa sisi tuna au Waislamu wanasikiliza tu, bali wanatizama wanenguaji kabisa. Sasa wewe jiulize, adhabu inakuwaje? Jiulize tu, ikiwa nyimbo za wakati huo wa Mtume swalla sallam wanawaambia masahaba kuwa ukitano mwezi 10, kwa wanaofunga siku ya Jumatatu watapata Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi yake watapata. Watakuwa wamefunga siku ngapi? Siku 4 mfululizo. Basi angalau usikose hizo. Alafu unataka kula zote zilizobakia. Haya. Na waliokuwa wanataka kukimbilia mambo ya kheri wajipange. Shekhe, siku tele ziko mbele, utakula huko. Huu unaitwa shahrullah, mwezi wa Allah jalla jalalu. Shahrullah almuharram, mwezi wa Allah, mwezi uliotukuzwa, mwezi uliopewa heshima kubwa. Ndio katika ile miezi minne iliyozungumziwa katika surati Tauba aya ya 36, inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Hiyo miezi minne mitukufu ndiyo hiyo, Dhilqaada, Dhilhijja na huu ndo mwezi wa Muharram, thalath mutawaliyat. Wa Rajab Mudhar, na mwezi wa Rajab. Watu wengine hata hawajui fadhila zake. Watu wengine wanajisahau kabisa ikifika mwezi. Wengine wanao mwezi wa makadiria au inna lillahi wa inna ilaihi. Ujahili tabu sana. Huu unaitwa Rajab Mudhar. Yani ni mwezi ambao kabila la Mudhar ndio kabila pekee lililokuwa halikuacha kuuthamini huu mwezi na kuujali na kuogopa kufanya mambo ya haramu na kuuvunjia heshima, mpaka ukaitwa huu mwezi mwezi wa Mudhar. Kama hivyo inavyoonekana, afunga hii, afunga makadiria hii, wanafunga miezi mitatu, Rajab, Shaabani, Ramadhani ya Kadiria. Hani'an lakum, wallahi hongereni. Yani mnanasibishiwa kwa miezi ni yenu kwa sababu mnaipenda na kuithamini na kuifunga. Akiifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam sana tu, akifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam Shaabana kulla, na mwezi wa Rajab akikithirisha masahaba kufunga, na tabi'in na tabi'i tabi'in walikuwepo wengi sana wakiufunga mwezi mzima. Kwa hiyo huu mwezi wa Muharram vile vile imepokewa katika toka kwenye kuruni za awali kabisa.
Karne za awali ya kwanza, ya pili, ya tatu, wacha Mungu wengi wakiufunga huu mwezi kwa kujua thamani yake. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, wa kumwiga si mwingine zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana tukaambiwa kuwa tumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam na tumtii Allah subhanahu wa ta'ala kama tuna imani kweli. Maanake ni kipimo, ikiwa una imani utamtii Mwenyezi Mungu, ikiwa una imani utamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiona wewe humtii Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hufuati maamrisho ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, basi jua kuna upungufu kwenye imani yako. Ukiwa wewe ni mgomvi baina yako na jirani yako, hana raha, basi wewe una upungufu katika imani yako, na ukiendelea utaangukia pabaya sana. Allah atuhifadhi. Al-iman ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Iman ni ile ambayo imekita kwenye moyo na ikasadikiwa na vitendo. Na ndio maana haya iliyofuata tukaamrishwa hasa na kubainishiwa. Aya hii ilimalizia wa atiu Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Watu wenye imani kweli, akitajwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi moyo wake unafanya nini? Unaogopa. Innamal mu'minun alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini wa kweli ni wale ambao anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi waumini hao waliokuwa wa kweli nyoyo zao zinaogopa. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zadatuhum imana. Wakisomewa kama hivi, kuwa mimi naeleza nasema, basi natakiwa niathirike katika moyo wangu, nikiondoka hapa niondokee na maazimio ya kufanya kheri. Utakuwa ni mchache wa imani ikiwa wewe unasikia fadhila za kufunga siku ya yaum Ashura, alafu wewe ikafika siku hiyo wala huijali. Unatakiwa ukiondoka hapa uende ukamwambie mama watoto nyumbani kwa bwana, tumeambiwa kule siku ya Ashura ina fadhila kubwa sana. Kwa hiyo kama tunaweza tuanze kufunga kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi yake. Jumatatu ina fadhila zake, Alhamis ina fadhila zake. Jumanne ndio ile alosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la in ishtu ila qabilin la asumanna tasua, kama nitaishi mpaka mwakani nitafungua na mwezi 9 pia, sio Ashura peke yake, na mwezi 9 vile vile nitafunga. Na Ashura ndio hiyo siku ya Jumatano, yauma alladhi najja Allahu subhanahu wa ta'ala Musa alayhi salatu wassalam min kaidi Fir'aun wa qaumi, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa Nabii Musa. Najja Allahu jalla jalalu Musa wa qaumahu min kaidi Fir'aun, alimuokoa Nabii Musa na yeye na watu wake kutokana na vitimbi na jeuri na kiburi cha Fir'aun waliokuwa wanataka kuwaua. Allah alimwangamiza Fir'aun. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa vitu kama hivi wasivipoteze. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inasemekana toka alivyokuwa Maka alikuwa akifunga hiyo Ashura, akiipa thamani kubwa, na alipofika Madina akawa anaendelea nayo na akaazimia baada hapo kuwa awakhalifu Mayahudi afunge na siku ya mwezi 9 pia. Ndugu wa Kiislamu, hatuna kumwiga zaidi yake yeye. Kwa hiyo muumini wa kweli anaposomewa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanamzidisha imani, anakuwa na hofu. Pahali penye matumaini ya kupata fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazikimbilia zile fadhila, hazidharau. Kama kula tushakula sana, alafu kufunga kwenyewe kuna faida katika nafsi ya mwanadamu, lakini funga yenyewe isiwe funga mazoea, iwe funga hasa kwa maana ya funga. Jizoeshe na ili jicho lako lisitizame mambo ya haramu, mdomo wako usiseme uongo.
Wallahi kuna rafiki zetu tunawajua, watu wa kheri sana. Wallahi mtu anafika pahali ni watu wanajilazimisha kusema kweli, anaogopa hata vile ukimuuliza saa ngapi, ikiwa saa imesema saa 4 na dakika 29, hasemi saa 4 na nusu, anasema na dakika 29, haijafika na nusu, si ndo tayari hiyo? Anaambia 29. Nikisema na nusu itakuwa nimesema uongo, kwa sababu umesema na dakika 30 na haijafika. Mpaka hicho mtu anaogopa. Lakini kuna mwingine anasema uongo hasa, ujue kuwa yeye kafika mapema, kumbe muongo. Anajua hasa muda aliyofika. Mmeagana saa 3, ametoka saa 2 na nusu nipo hapa, kumbe ndo kwanza amefika. Na wakati huo anafika ni saa 3 na pengine mlipishana nusu dakika tu, ukawa wewe unavyoingia na kuona wewe umetokea njia ile pale, mimi niko hapo hapo nakuona. Anatumia fursa ya kugeuza maneno. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayakunu almu'minu jabana, mu'min anaweza akawa moga? Akasema naam. Ayakunu almu'minu bakhilan, mu'min inawezekana akawa bakhili? Akasema naam. Akaulizwa ayakunu almu'minu kadhaban, mu'min anaweza kusema uongo? Wapo watu wazima, watu wa kweli waaminifu kweli kweli. Allah tujalie na sisi katika wa kweli waliokuwa waaminifu. Hizi ni sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunatakiwa sisi tuzikimbilie. Kama alisifika nazo kabla ya hapo, unatarajia alisifika vipi baada ya hapo, baada ya kupewa utume? Wakati hifadhi na Ismail alikuwa nayo toka hapo utotoni, akihifadhiwa na kuenga. Ndugu wa Kiislamu, tukimbilie mambo ya kheri, tumwige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wataalamu wanasema ma la yatimu alwajibu illa bihi fa huwa wajib, jambo ambalo huwezi kutekeleza wajibu mpaka utekeleze hilo, nalo linakuwa ni wajibu. Kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu, na kusoma kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kwacho utakuwa unamuiga na kumfuata ni wajibu pia. Tusomeni Waislamu, vijana tusomeni, wazee tuendelee kusoma, tuwahimize watoto wetu zaidi na zaidi, tuwape himma angalau wafike pahali waone aibu. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hassan bin Thabit radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameslimu akiwa na umri wa miaka 60, akipiga goti anasoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo utu uzima usikufanye wewe usisome, soma ni kheri. Nasoma, kimbilia katika mambo ya kheri, kwa sababu hata huo umri wako wenyewe hujui kimesalia nini kwenye umri wako. Tumwige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bahati nzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam maeneo ya kumwiga ni mengi sana, tumeshataja mengi madogo, tumeenda katika nyanja tofauti kuyataja na kupigia mifano. Lakini alifika pahali Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye suala zima la sala aliwaambia maswahaba zake, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mnavyoniona mimi au mlivyoniona nilivyokuonesheni jinsi ya kusali. Leo tumekuwa kwa bahati mbaya, Allah tuhifadhi, sala zetu sala za mazoea. Mtu anasali anakimbilia nje, subhanallah, kule unakimbilia nini? Kama kwamba kwenye maisha yako hakuna kitu kinachoitwa sala na thamani ya sala. As-salatu imadu din, sala ni nguzo ya dini. Katika nguzo tano za Kiislamu, bunya alislamu ala khams, moja iqami sala, kusimamisha sala. Awalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la mwanzo utakalohesabiwa wewe siku ya Kiyama ni swala yako. Ni swala yako. Maana yake ni? Maana yake sala kwenye maisha yako. Sijui mmenifahamu? Unapoambiwa ndio jambo la mwanzo utakaloulizwa siku ya Kiyama, maana yake kwenye maisha yako liweke hili ni jambo la mwanzo.
Uwe siku zote jambo hili wewe unafanya nini? Unalikimbilia. Hili liwe jambo la mwanzo kwako, kwa sababu ndio jambo la mwanzo utakaloulizwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo unatakiwa siku zote ulifanye hili, ni jambo la mwanzo kwenye maisha yako, ili utakapoulizwa siku ya Kiyama lipite. Fa idha qubilat a'maluhu, au kama qala alayhi salatu wassalam, au sairu amali. Ikikubaliwa sala na amali zako zote, alhamdulillah, Allah anazitakabali kwa fadhila zake na ukarimu wake. Sala hatutaki tusali sala ya mazoea ya kusukuma tu. Mtu akifika pale anaswali Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, ad-dallin, Allahu akbar, sami Allah. Sheikh, unaswali vipi wewe? Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Watu wanaswali kwa khushu na utulivu. Wallahi kuna watu wanaswali, unaingia msikitini wewe unashangaa. Unaingia msikitini unamkuta mtu anaswali vile anavyosujudu, akifika pale anagonga tu, yanquru kanakrati dik, anagonga kama jogoo tu tu. Swala anaisukuma tu mbio mbio, hana hata utulivu. Unatakiwa unaposema subhana rabbiyal a'la, umesujudu kabisa, ametukuka Mola wangu al-a'la, mtukufu kabisa. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Unaposema subhana rabbiyal azim, wewe unajua maana yake, na ujue sehemu zile ndio sehemu za kufanya nini, za kumnyenyekea na kuomba. Aqrabu ma yakunu al-abdu li rabbih wa huwa sajid, sehemu iliyokuwa karibu zaidi ya mja kwa Mola wake pale anaposujudu. Fakaminun an yustajaba lah, sehemu hiyo inastahiki mtu kutakabaliwa dua yake. Kwa hiyo na shida yako isome pale, sema rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kama hivyo bila kukimbia mbio mbio, sema rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Akili itazingatia vipi? Sema kwa kujua, jifunze, elimika. Wallahi mtu yeyote akisema hawezi haijui, mimi niko tayari kumfundisha hapa hapa leo, nitamfundisha na atatoka na ijue. Nitakukaririsha tu mara 200 300, wewe utaondoka utaijua tu. Ukikariri utaijua na utaihifadhi. Rabbana atina fid dunya hasana ya wa fil akhirati hasana, na akhira tupe kila lilokuwa jema. Waqina adhaban nar, tuepushe, tuhifadhi tu. Anaitaka zaidi kama sijakosea arudi kwenye Surat al-Baqara aya 201. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Ukienda kwenye manasik al-hajj, Mtume SAW sallam wakati anahiji akawa anawaambia masahaba, khudhu anni manasikakum, chukueni ibada zenu. Kila Muislamu anatakiwa atie kwenye akili yake kuwa wa kuigwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huwezi kama utotumia muda wako ukasoma. Allah atujalie kila la khairi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atujalie tumfanyie ndio kigezo chetu na ndiye awe shafii yetu siku ya Kiyama. Innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.